Kundi moja la vijana na wanaharakati mapema leo asubuhi wameandaa maandamano ya amani mjini Kampala, Uganda, kupinga mpango wa kujenga bomba la mafuta la Afrika Mashariki EACOP kutoka eneo la Ziwa Albert hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Kundi hilo lilikuwa likiandamana kuelekea katika ofisi ya waziri wa kawi Bi Ruth Nankabirwa kuwasilisha malalamishi yao. Hata hivyo, maandamano hayo yalitibuka baada ya polisi wa kupambana na ghasia kuwasili na kuwatawanya mara moja. Baadhi yao wamekamatwa na kwa sasa wanazuiliwa katika seli ya polisi ya Central mjini Kampala. Madhumuni ya kufanya maandamano ni kutaka mpango wa kutengeneza bomba la mafuta usimamishwe kwa madai inaharibu mazingira na pia kutaka watu ambao wameathirika na mpango huo kufidiwa.
Be left in the ground. But there is someone else who is a pup, whose land was taken, has also his front. If we join this front together, we don't know we can achieve a lot. So, because for the person that has been, his land has been taken, he's complaining about the land. Me, I'm complaining about the heat. We all have equal rights to complain in equal measures.
Bomba hilo lenye urefu wa kilomita 1443 kutoka Kabale linakusudiwa kusafirisha mafuta yanayozalishwa kutoka eneo la Ziwa Albert nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania, ambapo mafuta hayo yatauzwa katika masoko ya kimataifa.
Came and they did not cater for us. Like livelihood restoration programs were insufficient. Most of us dropped out of school, and now we cannot manage to restore our initial livelihoods we had. So most of our parents did not take care of us, so we were neglected, and now as we talk, most of us are taking care of ourselves. Then again, most people are given unfair compensation. The compensation is inadequate. They are using the old valuation rate, and yet we are supposed to be using the current one. So as today we are here, we want to reach these people, we raise our concerns, and one of the biggest concerns is that the government should drop all investments concerning oil projects. We don't need investments in oil projects. They can maybe at least put those investments in terms of in renewable energy and the other sources of energy.
Ujenzi wake haujaanza, lakini baadhi ya watu wanaopinga wanasema utaathiri vibaya mazingira. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
We are saying no to EACOP. We are saying no to EACOP. We are